Wachezaji hatari wa timu za taifa za Brazil pamoja na Ufaransa wanaokipiga katika klabu ya PSG ya Ufaransa, yani Kylian Mbappe wa Ufaransa pamoja na Neymar Jr kutoka katika taifa la Brazil, wamekutana na kufanyiana mahojiano wao kwa wao ambayo yameleta utata kwa upande wa baadhi ya timu ambazo zinawahitaji wachezaji hawa, ikiwemo Real Madrid ambayo inamuinda kwa udi na uvumba Kylian Mbappe. Katika mahojiano hayo ambayo wamefanyiana wao kwa wao na kuulizana maswali kupitia jarida la timu ya PSG, Mbappe amenukuliwa akisema kwamba ndoto zake kubwa ni kuchukua ubingwa wa klabu bingwa ya Ulaya, yani UEFA Champions League, akiwa na timu ya PSG, kauli ambayo inaonekana kuwachanganya sana mashabiki wa Real Madrid ambao shauku yao ni kumuona akitua katika mikono ya timu yao na baadaye kuwanufaisha ama kuwafaidisha kuendelea kutengeneza historia ya kuchukua makombe tofauti tofauti, likiwemo hilo la UEFA Champions League, lakini pia hata yale mengine ambayo yapo ndani ya taifa la Hispania. Katika mazungumzo hayo, Mbappe alisikika akimuuliza Neymar kwa kusema kuwa mimi sio mtangazaji mzuri, nitakuuliza nini sasa Neymar? Ndoto yako kubwa ni ipi baada ya mafanikio yote ambayo umeyafikia hadi hivi sasa? Mbappe alisikika akimuuliza Neymar. Neymar akamjibu Mbappe kwa kumwambia kuwa ndoto yangu ni kushinda taji la Champions League nikiwa na PSG na pia kuchukua kombe la dunia nikiwa na Brazil. Na vipi kwako? Na wewe ndoto yako ni kushinda taji la UEFA Champions League ukiwa pamoja na PSG, au sio hivyo? Neymar alimuuliza Mbappe. Mbappe akamjibu kuwa kwa nini siwe hivyo, akimaanisha kukubaliana na kile ambacho amekisema Neymar. Mbappe akaongeza kwa kusema kuwa kwa nini pia nisichukue kombe la dunia linalofuata? Neymar akamjibu, hapana, kombe la dunia linalofuata ni kwa ajili yangu, lakini ndoto yako kubwa ni ipi baada ya kuwa umekwisha kuchukua kombe la dunia? Tunafahamu Mbappe alichukua kombe la dunia katika mashindano ambayo yalipita akiwa yeye pamoja na wachezaji wengine kina Pogba na wengine tofauti tofauti. Mbappe akamjibu Neymar kuwa ni kushinda taji la UEFA Champions League nikiwa pamoja na PSG na pia kuchukua kombe la dunia kutakuwa ni kitu kikubwa sana kwangu. Mchezaji huyo anayewanyima usingizi Real Madrid, yani Kylian Mbappe, tayari amerejea katika kikosi chake cha PSG na anaendelea na mazoezi pia mechi za kabla ya msimu baada ya kuwa tu amekwisha kumaliza mapumziko yake ambayo yalitokana na kukamilika kwa michuano ya kombe la mataifa ya Ulaya, yani Euro, ambako Italy aliibuka mshindi. Kuna taarifa ambazo zinasema kuwa Real Madrid wameweka msisitizo juu ya kumchukua Mbappe kwamba endapo kutashindikana kumchukua katika mwezi wa 8, basi watamsubiri amalize mkataba wake halafu wamchukue bure. Hiyo itakuwaje? Unabakia kuwa ni mtego kwa PSG kumshawishi Mbappe asaini mkataba mwingine ili wao itakapotokea wanataka kumuuza basi wamuuze kwa faida kubwa. Lakini watakaposhindwa kumshawishi Real Madrid watakuwa ni wenye faida kubwa kama yeye mwenyewe ataridhia. Maana yake ni kwamba watamchukua bure bila kulipa kiasi chochote kile cha fedha. Mimi naitwa Harith Jaha, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea kila uchwao, lakini pia bonyeza alama kengele ambayo itakupa msaada mkubwa wa kukujuza kila mara kadri tunavyozidi kukuletea hizo taarifa zenyewe pamoja na simulizi mbalimbali.